Kwingineko, mtazamaji, hali duni ya huduma katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega imeonekana wazi mapema leo baada ya KTN kugundua baadhi ya wagonjwa wakiwa wamekosa mahali pa kulazwa na kulazimika kulala kwenye makaratasi ya kupakia bidhaa. Baadhi ya vifaa pia viko katika hali duni ya matumizi licha ya taifa kuadhimisha miaka 3 ya matumizi ya sera za ugatuzi. Mwandishi wetu wa magharibi ya Kenya Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Hivi ndivyo KTN ilivyopata hali katika hospitali hii ya rufaa ya Kakamega. Mpango kukosekana na wagonjwa kulazwa kiholela kwenye vitanda hivi, huku wakitumia karatasi za kupakia bidhaa kama godoro.
Mungu akusaidie upone urudi ufanye mtihani.
Ni taswira iliyomfedhehesha mkewe gavana wa kaunti hii Priscilla Oparanya aliyefika hapa kwa ghafla kuthibitisha hali.
Kama leaders, mwito wangu tusikae kwa ofisi na tuseme I'm in charge, mimi ndio head of ama mimi ndio mkubwa.
Ndani ya hospitali hii vyumba vya wagonjwa nambari 2, 6 na 7 vyote vikiwa na zaidi ya wagonjwa 20 viko katika hali duni, huku wagonjwa wakikosa hata nafasi ya kutembea.
Tutoke tukuje right on the ground, right in the ward. Hapo tutaweza kuona kweli vile wagonjwa wako kwa vitanda aina gani, wamelala aje, wanatibiwa aje.
Aidha, afisa mkuu wa matibabu katika hospitali hii John Akoto alilaumu ukosefu wa fedha na vilevile mpango wa serikali wa kutoa huduma ya bure ya matibabu kwa akina mama wajawazito kwa tatizo hilo. Afisa huyo anadai kuwa hospitali hii haijapokea hela zaidi ya milioni 40 za kufadhili mpango huo kutoka kwa serikali ya kitaifa, huku hali hiyo ikidunisha huduma katika hospitali hii.
I believe they are doing what is required of them.
Nurses, we are a few. Tumepata wengine, but at least still we are not enough because two, we get one at night, at least we are supposed to have two. Yeah.
Lakini maelezo hayo hayakumridhisha Bi Oparanya ambaye pamoja na baadhi ya wagonjwa waliofika katika hospitali hii kwa huduma walilalamikia uzembe miongoni mwa maafisa wa afya.
Vitanda havina matandiko, vitanda havina malezi, madaktari wengine hawako, ni wachache.
Huku kongamano la magavana kuhusu ugatuzi likianza katika mji wa Meru, swala la sekta ya afya huenda likajadiliwa kwa kina, huku wananchi wengi katika serikali nyingi za kaunti wakisema kwamba serikali hizo zimeshindwa kudhibiti vilivyo hali ya afya. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kaunti ya Kakamega.